Yes, mchezo mkubwa ukifanyika nyakati za usiku, Yanga dhidi ya Azam FC. Hapa lazima mmoja ashinde, na hapa tunakwenda mwendo wa goldi na kijani tu, ikiwa na vijana wale wadogo wenye t-shirt zao zile kutoka Wizara ya Afya, ambao ndo wanafanya kampeni hiyo kutokomeza ukatili ule kupitia michezo. Na kwa filimbi hiyo tunakwenda moja kwa moja sasa kuanza mtanange huu. Karibu kwa mara nyingine. Assalamu alaikum Tanzania nzima, popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya. Tuone pengine alipotoka alikuwa mtaalamu sana wa hizi. Sidibe tumbukiza kwa lango timu Yanga, anacheza maridadi, anaondoa ile Djigui Diarra. Wanaondoka wao sasa. Cheza na Aucho. Kaamua kuitupa mbali. Itafika kwa Ngushi. Anakaa uzuri Azam anatibua mipango ile. Hey. Alinyanyua daruga lile Faisal Salum. Mwamuzi anajishika, kocha naye anatikisa kichwa kubaliana naye, atulizwa ile. Haya, kapanda mbele kapteni. Anapoteza mpira ule Mwamnyeto. Fei anataka kwenda nao, anakataa, anachezwa foul, anajisachi mwamuzi. Mwamnyeto akisema na mimi pile nilidondoshwa kule, anakwambia ile ilishapita. Imekuwa tena kwasi yao. Anaitumbukiza ndani kwa lango la timu ya Azam kule. Ngushi ametuliza vibaya. Maxi anakwenda golikipa, amesogea mbele, anaachwa. Maxi Nzengeli anatumbukiza ndani kule, anautoa nje maridadi kabisa, anafanya save ya maana beki ule. Ndani kwa Bajana, Sidibe umepoteza kwa Maxi Nzengeli. Hey, kaupatiza pabaya. Aucho. Hey. Kadi ya njano ile kwa Bajana. Anaambiwa kaa pembeni, sije kuonekana nani nimempa katikati ya watu. Kadi ya njano ikienda kwa Sospeter Bajana. Safari safari na mziki Prince Mpumelelo kaifinya maridadi. Weka ndani huku kwa Fei Toto. Bado ni jana ndani. Fei Toto yeye na Aucho. Aucho na Fei. Mwamuzi anasema foul ielekezwe ya kutafuta mtu ambaye atakwenda kucheza mchezo wa fainali na mwingine kucheza mchezo ule kwa kutafuta mshindi wa tatu. Anawekewa kwa mtu maridadi, anawekwa mtu chini, mwamuzi ametoa advantage, nendeni. Inatumbukiza chini ndani kule, nafasi ya kwenda nje ni kona. Alipigwa mtu buti, mwamuzi akasema malizia ni shambulizi lenu kwanza. Kadi ya njano inatoka. Namna gani golikipa anafanya hapa? Nafasi ile kwa Yanga, anautoa nje kwa mara nyingine. Edward Manyama anaokoa. Mara kwanza ilikuwa kwa kichwa kipindi cha kwanza, hii anaokoa kwa miguu. Max Nzengeli, Mzize, Nzengeli, Mudathir, cheza tena na Mzize, sasa anagonga mwamba mpira ule. Oh! Walishanyanyuka watu huku. Amewekewa Max Nzengeli. Stephane Aziz Ki we. Aziz Ki! Stephane Aziz Ki hajapiga shuti kubwa, aliangalia tu golikipa alipo naye akauweka pembeni yake. Wananchi kiwachukua dakika 84 kutikisa nyavu, wanataka kurudia sasa. Inaonekana ni zamu ya Stephane Aziz Ki, aliutuliza kama anapiga akaufinya, na kama anapiga akafinya, akajitengenezea mwenyewe. Bwana mdogo Zuberi Foba akaruka, lakini pamoja na kimo chake kuwa kirefu, urukaji wake ukaishia kwenye historia ya sungura kwenye kitabu cha Kiswahili. Karuka tena karuka, lakini hakufikia. Inaishia tusizitaki mbichi hizi. Stephane Aziz Ki bila shaka anataka kurudi kwenye ubora wake uliosababisha Yanga wamsajili. Djigui Diarra anashangilia kweli kweli kwamba hii ndiyo Yanga, akionyesha nembo ile. Anaulizwa shabiki wa Azam, unaona? Umeona? Mwamuzi anasema hapana, sio foul. Oho, Clement Mzize! Dakika za jioni, Clement Mzize kwa mara nyingine tena, wananchi wananyanyuka ndani ya Mkwakwani. Inavyoonekana uwanja wa Mkwakwani si mzuri kwa Azam FC wakicheza na Yanga. Haijapita hata miezi, Yanga wanarudia kile kile walichokifanya. Feitoto anasema imekuwaje?
Mbona hivi? Kosa alilofanya Azam FC kupasiana nyuma pale, Mzize akaingia akaupata, alipiga lile shuti ni sawa sana lile gobole la kulia tembo unamlengea sungura, ameushindilia kwenye nyavu. Yanga magoli mawili, anakimbia kwa mbwembwe zote hapa golikipa Jigidi Diarra, screen protector Lomalisa Max. Naam, dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Sasa wale waliokuwa wanapanga kurudi Dar es Salaam huenda wakabaki mpaka Jumapili kwenye mchezo wa fainali. Wanasubiri mtu wa kesho. Hizi ni nyakati za usiku hapa Tanga, wanasubiria mshindi kati ya Simba na Singida Big Stars. Yanga magoli mawili, Azam FC 0.
Azam TV, burudani kwa wote.